Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nilikuwa namaliza kupanga nguo zangu ili nianze safari.
Hautaondoka tena.
Okay.
Utabaki hapa.
Kwa hiyo nitaendelea kukaa humu ndani.
Utakaa hapa, utakaa na mimi.
Cha kwanza naomba msaada nijue Abdul yuko wapi, kwa sababu tumeachana katika mazingira ya kutatanisha.
Wewe mwanamke ungekuwa ni mwanamke mzuri, ulikuwa wewe ndio kumshauri Abdul, acha kufanya mambo ya kijinga.
Nilikuwa nafua nguo zako. Ni nini kile kwenye mfuko wako? Umeacha nini?
Nimeacha hela.
Hela na ile mipira inafanya nini?
Hii mipira.
Au unataka kunithibitishia kwamba una information nyingine nyingi ambazo unazo wewe utakuwa unanipa?
No, Lucas.
Sasa akiondoka unajua wapi?
Da.
Kwa sababu tusifanye kitu kama vile sisi hatujasoma, tusifanye kitu kama watoto ambao yani watu wengine wa mtaani, tufanye mambo kisomi. Kwamba huyu anacheza mpira wa huku, sisi tunacheza mpira wa hapa. Wote tuko sawa. Hatuwezi kumwacha yeye akatuzunguka, akatucheza sheri. Umemruhusu ameondoka kaenda kukaa huko anakwenda kukaa. Information utazipata wapi? Au unataka tukae humu ndani alafu siku moja nyumba ikiwaka moto au mmoja akishakufa ndo unasema oh, tungejua tungekaa naye. Mwache akae hapa. Kama kufa tutakufa naye, kama kubaki tutabaki naye. Naomba unielewe, mimi ndo mwanaume na mimi ndo muamuzi wa haya mambo. Naomba hii ni amri na sio ombi. Keri! Keri! Keri!
Be. Nilikuwa namaliza kupanga nguo zangu ili nianze safari.
Hautaondoka tena.
Yaani sijaelewa.
Hautaondoka tena.
Okay.
Utabaki hapa.
Kwa hiyo nitaendelea kukaa humu ndani.
Utakaa hapa, utakaa na mimi. Ndivyo nilivyoamua. Kaendelee na kazi zako.
Naweza nikasema asanteni sana.
Mke wangu, nimechukua maamuzi ambayo pengine yanaweza kuwa ni mabaya sana kwako, lakini maamuzi ambayo baadaye ukitulia utagundua kwamba nimetumia maamuzi ya kisomi na ya kidokta.
Mtoto Mungu amekujali ama miguu, una mguu mzuri sana Sheri.
Eti
Inaelekea ulikuwa ufanye kazi makazi magumu wakati mdogo eti.
kwa nini nisifanye?
Mwana kwa mlaini hivi.
Ila una matatizo wewe.
Hmm?
Nimekuwa kwa zamani kwa mgumu.
Yaani sasa ukiniambia hivyo mimi nashindwa kuelewa. Kwani nilivyosema amekuwa mzamani?
Mm.
Sasa niseme yani kwa Kiswahili mzuri.
Una miguu milaini.
Una mguu mlaini.
Eh.
Sheila.
Hmm?
Unajua mzuri sana.
Kweli?
Eh. Ndio maana mimi nakupenda.
Kwa hiyo umependea uzuri wangu au umependea nini?
Unapoanza kumpenda mtu unaanzia na uzuri wake.
Mhm.
Alafu nakaa baada ya muda unaona matabia yake.
Mhm.
Tatu na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa moja kwa moja. Unajua?
Wewe umekaa na Bill amekufundisha sana Kiswahili.
Eh.
Kwa sasa hivi unaongea.
Kiswahili yangu kwa hiyo sasa naongea Kiswahili mzuri.
Eh, sasa hivi unaongea kidogo kizuri.
Basi mimi nafurahi sana.
Eti.
Eh. Nafurahi sana kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Mungu akiangalia jicho yako, naangalia hii nini mnaita? Hii. Kwa Kiswahili unaita nini?
Nyusi.
Nyusi.
Mm.
Una manyusi mazuri.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Unaangalia una pua moja nzuri.
Ehe. Wewe endelea kunipamba mwenzio, kichwa kinakuwa kikubwa hapa.
Sawa. Ndio utafanyaje sasa? Unajua kusema ukweli, muda mwingine nimekwambia unabidi uwe mkweli kuliko kifo.
Kuliko nini?
Kuliko kifo. Kifo hakitanganyi kwamba kiwango kimoja namtamua mtu. Sasa ni huo mkweli wa mkweli kuliko kifo.
Wewe ndio maana nimekuambia hivi, yaani umekuwa na bili. Umekaa na bili nakwambia nakufundisha Kiswahili mpaka unanizidi hata mie.
Kwa hiyo saizi mimi nimekuzidi wewe Kiswahili.
Umenizidi eh, sasa misemo yako imetokea wapi kwa mfano?
Unadanganya wewe.
Sidanganyi bwana.
Watu wanaongea Kiswahili kizuri, unapiga hata busu kidogo. Na mimi napata malipstick mdomoni.
Eh, wewe ndio unapendeza wewe kwake. Wewe umependeza. Wow, umependeza.
Umetoa toa bwana, sio mimi nime.
Nitoe nini sasa?
Hii nini lipstick toa bwana.
Sasa sinakuwekea vizuri upendeze mume wangu.
Kwa hiyo nataka na mimi nionekane na watu wamevaa lipstick.
Sasa tunakuwa sare mtu na mke wake.
Hapana bwana, kwa wanaume inakuwa sio mzuri.
Kwa nini sio mzuri?
Mwanaume avae lipstick kweli?
Kwanza hata haionekani baby, haionekani.
Kweli?
Unapendeza. Umeonekana mzuri.
Wewe mwanamke wa Kitanzania unataka nibaki kabisa huko. Si huku kwenu unataka.
Sasa utakwenda wapi kwa mfano?
Ah, kuna muda mwingine inabidi nirudi Kongo.
Sasa tunaenda wote afu tunarudi wote.
Kwa nataka nisiondoke.
Unaniacha sasa mimi utaniacha na nani?
Basi mama, mimi sina cha kusema.
Utaniacha na ukiniacha peke yangu unanikuta mimi nimeshachukuliwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo ndio umeamua hivyo, si ndio?
Tunaenda wote ndio.
Basi na mimi kukuacha siwezi.
Basi. Na mimi kuacha siwezi.
Tunaishi pamoja.
Eh, pamoja.
Ndio nakupenda wewe mtoto. Kweli Sheila. Eh?
Kelele. Nimekwambia ugomvi hauishi, sio sasa hivi. Nakuangalia tu unavyovaa unajishaua kwamba unaenda kazini.
Kwa nini nisiende kazini?
Hapa kazini uendi.
Nisiende kazini kwa sababu gani mimi?
Nimekwambia ugomvi utaisha pale tu utakaponiambia unanisaliti na nani. Nimjue ili tuweze kugawana majukumu. Ndio maana chai hunywi nyumbani, ungekunywa huko chai na lunch. Kwangu kaja ukapata chakula cha usiku tu. Tena
Wewe sasa hivi unachonituma ni kutembea na wanawake wa aina tofauti tofauti kwa sababu
Mama. Baba, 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 mpaka lini?
kuhusu nini?
Hebu tazameni inavyopendeza ndugu akiishi kwa amani.
umeanza na maneno yako. Yaani mpaka lini? Ni mpaka siku babako atakapofunguka kaongea ukweli.
Mama, haina faida. Hebu tazama mama, una mamlaka ya nyumba. Baba, una mamlaka ya nyumba. Haina faida kupiga kelele, utajaza watu afu itakuwa haipendezi.
Yaani bora hata wajai. Mimi hata wakija siogopi kwa sababu aibu anayonipa babako. Yaani ni sawa hata nikitembea huko tayari nimeshajidharaulisha.
Mama.
Alex, huu ugomvi ni wa kwangu mimi na mama yako. Wewe ni mtoto. Tafadhali naomba urudi ndani, niache na huu ugomvi wa mama yako.
Baba, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Wewe ni mtoto.
Ni mtoto. Najifunza nini kupitia kwenu?
Tena msikae tu hapo mnaongeza mada zenu. Mungu wangu Robert, niambie tu huyo ni nani?
Mama, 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 nakuita mama kwa herufi kubwa.
Yaani nimfahamu tu. Haondoki mtu leo hapa.
Haina faida hii. Hii haina faida. Acha. Acha kabisa.
Haina faida, si ndio?
Unamwogopa Mungu.
Hebu endeleeni kumaliza ugomvi wenu.
Robert, unaenda wapi? Yaani huendi popote leo baba. Nimekwambia huondoki. Naomba funguo za bakery, nitaenda mwenyewe.
Baba. Baba, hebu zungumza vizuri.
Ongeeni.
Zungumza vizuri na mama.
Ongea na mama yako.
We, unaenda wapi?
Wewe si umeutaka ugomvi, ongea.
Sasa utamaliza ugomvi na babako, si ndio? Ukitaka kuwe na amani humu ndani, mwambie babako akueleze ananisaliti na nani, anionyeshe nimfahamu. Ugomvi ndio utaisha.
Mama. Mama. Mama.
Yaani kwanza Sasha, nasema kitu kimoja. Unajua kuna watu Wanyamwezi, alafu Wanyamwezi kabisa. Kwa hiyo ile jambo tunaongea mimi na wewe la kuhusu lundo la ATM, fuko la hela liko kamili.
Yaani unajua ninachokupendeaga eh? Ukiwa una hela. Yaani ukiwa una hela uvungi.
Unajua kuna watu wengine Wanyamwezi, sisi tumezaliwa kwenye hela. Mimi bibi yangu yuko Italiano Napoli. Umeelewa sio? Kwa kuna vitu fulani vinakuwa vinaenda sawa. Sasa cha msingi na cha maana kuliko chochote. Na cha maana, unaona utulie.
Kuna rafiki yangu mmoja, kuna sehemu ambayo tunatakiwa twende mimi na yeye. Sasa mimi nimekuja huku nikamwambia hivi apite hapa ili anipitie twende kwa pamoja, maana hii kwenda mmoja mmoja na yenyewe tunaweza tukapotea, sababu sehemu nyingine hatupafahamu vizuri.
Okay. Okay, basi ni hivi kwamba ratiba imeshakaa sawa na natarajia kukukabidhi hizo pesa. Lakini kwanza unipe ratiba yako wewe.
Yaani nilikuwa nakuangaza huku kote, nasema huyu mtu atatokea sehemu gani, sababu njia nyingi kinoma.
Vivian.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Jamani, hadi yangu inadondoka Bill, jamani.
Achana nayo. Naomba ngoja kwanza. Naomba niulize Vivian.
Sasa
Wewe na huyu mnafahamiana vipi?
Sasha. Hey.
Mkukila, usiniambie na huyu ushamconnect.
Hapana, unajua hebu nikueleweshe basi.
Wewe dada yangu. Hey.
Labda Ungeanza kumtambulisha au kumfahamisha tu.
Hey, jamani sijui hata nianzie wapi.
Mbona kama ni hivi?
Sasha!
Yaani mbona kama vile ni upo excited, yani hofu kutegemea, of course kutegemea kumuona, lakini sasa ile ushamla imenishtua.
Haki ya Mungu sikutegemea kumuona huyu mtu.
Kama nilivyokuambia, siwezi kugombana punguani nikajishusha thamani yangu. Sijui unanielewa vizuri? Fanya tu. Yaani nishakwambia muda utaondoka, utaondoka. Nadhani tunaelewana.
Nikushauri kitu. Siku wewe na mume wako mmeniita hapa sebuleni, nilikuwa chumbani napanga nguo kwa ajili ya kuondoka. Sawa? Kwa hiyo hayo maneno unayoongea wewe, huyo punguani atakuwa mmeo ambaye alisema nibaki humu ndani.
Excuse.
Sawa?
Aliyekwambia ubaki ni mimi ama ni Lucas?
Ndio maana nimekuambia kwamba huyo punguani ni mmeo, kwa sababu punguani siku zote anakaa na punguani.
Huh? Huwezi kumuita my husband eti punguani. Wewe wako yuko wapi? Huyo alikuwa na akili timamu wako yuko wapi?
Basi nyie wote mtakuwa mapunguani.
Wewe ndo punguani. Tena mpunguani kabisa, yani punguani tena punguani kabisa. Sijui unanielewa vizuri? Nitafanya kila jitihada ninazozijua mimi, ziwe nje ya uwezo wangu ama ndani ya uwezo wangu. Na hakika humu ndani utang'oka.
Sasa hayo maneno unayoongea wewe, ungesema siku ile umeniita wewe na mume wako unayemuita wewe, mkaniambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki, sio kuniambia peke yangu.
Mimi ni mwanamke, mimi ni mke, mimi nimefunzwa na mheshimu mume wangu, nisingeweza kupayuka pale mbele ya mume wangu. Nadhani tumeelewana.
Nikwambie kitu.
Yaani fanya tu haraka haraka uondoke.
Endelea kumheshimu mume wako, sawa? Usingeija kunifuata mimi hapa na kuniambia hayo mambo yako unaoniambia. Umenielewa?
Kelly, mimi ndio nishasema. Sawa. Humu ndani utatoka. Sijui unanielewa vizuri? Utatoka humu ndani. Yaani lazima utatoka, lazima utaondoka tu. Unaangania nini? Humu kwenu? He?
Angalia usije ukatoka wewe ukaniacha mimi.
Una makazi au? Mimi ndio nishasema humu ndani utatoka.
Sure.
Yaani sijui nahisi kama nimeona nini.
Wacha we. Mgukila naye konki.
Ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye muda
Bill jamani.
Ah, okay.
mrefu sana, ila bahati mbaya tukawa tukapoteana, ndo kama hivi. Za masiku.
Hey, nilikuwa nimekumisi mbaya.
Shida nini tena?
Hey!
Nilikamatwa Bill.
I say?
Hey, na nilivyotoka huko yani nikaa sina mwelekeo kabisa, afu nikaa sijui hata nianzie wapi nikutafute vipi.
Jamani.
Kibaya zaidi nani chama cha walimu na wenyewe wamesambaza habari zangu, inakuwa ni vigumu hata kupata kazi, huwezi amini.
Davivi naona unajimaliza.
Pole sana.
Oh, mtu namfahamu vizuri, nampa tu details zako. Yaani unajimaliza maya ya kufungwa ya chama cha
Sana
Tunafahamiana.
walimu.
Tunafahamiana sana.
sana, yani zaidi ya sana, huwezi amini.
I say. Da, kitambo sana.
Tukienda nyumbani nikumbushe, nikupe story.
Bana vipi? Fresh.
Habari. I say anyway, naomba tu hii story yaani utakapoanza uanzie kuanzia A to Z.
Kwa saizi unaishi wapi?
Yani nipo tu, ila nahisi tutaongea.
Unajua Vivian ni mtu wangu wa karibu sana na tumefahamiana muda mrefu. Kwa hiyo ni muda tu ambao tumepoteana. Ndio maana leo hii unashangaa kumuona kwamba mimi naye tunajuana. Lakini nafahamiana naye muda mrefu sana.
I say Mgula utoka
Yani jamani, yani haki ya Mungu ukikata hapa utakuta kuna kitu kinacheza hivi.
sina bei roho ni ya bill. I say mimi utaniambia vizuri nyumbani. Kwa kweli.
Fanya tu uende, lakini humu ndani hapa kuhusu.
Umemaliza? Umemaliza?
Sijui kama nimemaliza.
Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba humu ndani sitoki. Sawa? Humu ndani sina mpango hata kunyanyua hivi mguu wangu nikaenda kokote. Ndio kwanza nimefika.
Unajipa moyo, si ndio? Okay, endelea mama, endelea kujipa matumaini, si ndio?
Kuna muda mwingine mtu hana muda wa kubishana wewe.
Eti anajipa moyo, eti sitoki humu ndani. We nani? Anakujua nani?
Maskini.
Eh?
Hivyo uliruhusiwa kwenye vyeti feki?
Sipasi kujua hayo.
Inawezekana humo, ila bahati mbaya wamekusahau.
Inawezekana ya. Lakini wewe, yani wewe ongea yote my friend, lakini humu ndani utatoka.
Sikia.
Kwa sababu nisikilize, eti sikia sikia nini? Nyumbani kwangu unaniambia nisikie. Humu ndani hakukuhusu babani wala umamani. Hivi ninavyokuambia muda si mrefu.
Sasa kama ndani kwako nenda uchukue mabegi yangu niletee nitoke, unashindwa nini?
Utaondoka. Ulivyokuja mimi nile hapa dada, samani sa ulivyokuja ulikuja na lile si fuko si begi lako wewe kama wewe. Nianze tena ninge ndani nichukue mabegi yanahusiana nini?
Si umesema ndani natoka. Sasa cha kukusaidia wewe, nakaa hapa, nenda ingia ndani, njoo na mabegi yangu then nitoe.
Hivyo tu mama, sawa?
Sitaki malumbano na wewe, ndio maana nikasema mwanzo siwezi nikagombana punguani nikajishusha thamani kwa maana, sawa? Siwezi nikagombana naye kikaragosi wewe. Eti si nitakuwa punguani mimi mwenyewe, si nitachekwa na watu. Chefu, yani fanya tu uondoke.
Unajua wewe.
Unajua mimi sikuelewi mpaka sasa hivi tuko hapa hatukai.
Kuna surprise moja nataka nikupe. Sawa Sheila?
Ona mimi viatu vyenyewe hivi vinanisumbua hapa bwana.
Hebu sogea kwanza, sogea nikwambie kitu. Sawa. Nani? Lui, huyu ni mke wangu. Sheila, ndo surprise nilikuwa nakwambia jamaa yangu, rafiki yangu.
Ngoja, ngoja bro. Huyu ni nani?
Huyu ni mke wangu mimi, natarajia kufunga naye ndoa muda sio mrefu. Anaitwa Sheila.
Mke wako wewe?
Ndio.
Huyu, unajua huyu ni nani kwangu?
Eti kuna vipi? Sheila, sikiliza, sawa? Mvua inanyesha, sawa? Twende tukakae pembeni tuzungumze.
Hamna, siendi kokote. Niko radhi ninyeshewe hadi niroe. Lakini uwe umenielewa. Umesikia?
Sheila, kuna nini hapa?
This is my girlfriend.
Eti Sheila, sema maneno yako, kuna nini hapa?
Tangu South Africa. Sheila, mwambie. Mwambie mimi ni nani kwako. Mwambie.
Sheila, zungumza, tuko na mamvua hapa. Inanyesha mvua kwa sababu ya mambo ya kijinga.
Kwa bwana hapa shemeji ndio hivyo. Sisi tumekuita hapa ukae na mke wako huyo kama hali yake unavyoiona. Sisi tunataka tutoke kukaa ndani, tutakufa njaa. Unaona mgonjwa ndio huyo. Anataka kula, anataka tumuhudumie. Kwa hiyo leo baba tusaidie, sisi tutoke na sisi tukatafute riziki.
Haiwezekani bana, haiwezekani. Si rafiki yenu?
Haiwezekani hiyo vipi?
Si rafiki yenu huyo?
Haiwezekani hiyo. Huyu ni rafiki yetu sisi na tumemstiri kwa muda mrefu.
Subiri.
Wewe ni mwanaume wake. Tumekusaidia vya kutosha babu. Upo?
Subiri bana, subiri. Juzi nimeleta pesa hapa. Simeelewa? Nataka kuniambia kwamba pesa ile imekula kwa siku mbili tu.
We baba wewe.
Siku mbili tu eh? Alafu si rafiki yenu? Yaani mpo radhi mumwache ndani mwende siku danga huko, si ndio?
Rafiki yetu, na ndio maana tukatumia uungwana wa kukuita wewe hapa ili ukae na huyu angalau kwa siku moja tu, sisi na sisi tupate nafasi tutoke tukafanyia kwetu.
Na endapo kutuendesha mimi nitabaki naye, nitakupa dira yangu ukasasambue.
Maana ndo
Umeona eh?
Tabu kiboko sio kumwambia hivyo mume wangu atasasambuaje?
Chaguaga na wanaume. Kwani anashindwa kusasambua huyu? Anaweza sana kusasambua tena na rangi yako shemeji, unaweza sana. Mimi namuguza mke wako kwa sababu yeye anashindwa kukuguza kwa siku hii tu moja. Kwa siku moja tu shoga yangu tukatafuta hela, wakati tunaona unajua tukitoka hapa tuna mtoni wa maana.
Tabu kiboko kweli mmenichoka.
Alafu wewe mwanamke na vimeno vyako kama vya panya hivyo na heshima.
We baba we. We baba we, we broiler wewe.
Hey. Kaa kimya.
We, umekuja kwa kazi moja.
Mimi naongea na huyu hapa. Naongea na huyu hapa. Naongea na huyu hapa.
Nani kakwambia unaongea na huyu peke yake? Umekuja kwetu baba. Hapa ni kwetu kwenye himaya yetu.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Usitukoroge wewe, tutakubadilikia sasa hivi, utabeba na mwanamke wako uondoke hapa.
Tuheshimiane basi, tuheshimiane.
Unajua tumekuita kistaarabu eh?
Hey.
Tumekuita kistaarabu tena ushukuru Mungu wewe, yani leo tumeamka na nyota ya kistaarabu.
Kumbe na wewe unaongea. Mamlaka ya kuongea unatoa wapi?
Unajua mimi bubu, ushaikuja hata siku moja nikamwambia baba baba hapa, yani naongea niache.
Wewe na wewe tulia, tulia.
Lisa, mume wako huyu sawa, tunakustiri hapa kila siku. Mume wako anakuja hana shukrani, siku moja anashindwa kukaa nawe, unajitaona mume. We vipi bwana, nini unanitania jamani?
Oh.
Ah.
Mimi kuumwa huku sio kwamba nimependa.
Lalia huku hivi.
Jamani,
Hapo hivyo kwa baby.
Na nguvu
Mwambie.
Tungeenda kwa pembeni basi, mbona mnakuwa hivyo? Lui, sikiliza nikwambie, sawa?
Sitoki hapa. Ongea Sheila.
Nataka nikueleze kitu kimoja, sawa? Huyu ni mke wangu mimi, sawa? Huyu mwanamke huwezi kumwachanisha na mimi. Sawa? Huyu ni wa Brayo, sawa? Na muda wote niko naye Tanzania, wewe ulikuwepo wapi?
Brayo, usione wanawake wazuri ukafikiri tu wameanguka kutoka mbinguni hati wamekuja. Huyu mtu nimemtoa South Africa, nimemsaidia sana maisha yake, nimemfanya venye yuko leo hii. Umenisikia?
Sheila, unasikia maneno anayozungumza huyu?
Ongea Sheila.
Eti Sheila. Ongea basi. Nikwambia tu kitu kimoja, huwezi kumchukua huyu.
Sasa sikiza. Mimi na wewe tutaoneshana nani mwanamume. Alafu wewe
Pata.
Wewe naye huna shukrani wala ufadhiliki wewe. Fadhila yani fadhila fadhili mbuzi binadamu utamnywa mchuzi.
Mbona mnakuwa hivyo? Mbona mnakuwa hivyo?
Yaani wewe wa kutuambia sisi naumwa siku moja, naumwa
Mama, maradhi yanaambukiza, usije ukaniambukiza na mimi nikashindwa kuwapikia kule.
wewe mama.
Tabu kiboko wako kuniambia hivyo kweli?
Shoga yangu sisi hatukunyanyapai, umesikia?
Asikwambia kwani anakuogopa?
Sisi tunakupenda kama rafiki zako. Siku zote tunakuhudumia. Unajua shughuli zetu zinazotuweka hapa mjini, sawa? Sisi kwenda leo kule kwenda sijui shughulini kusambua nini, watu wengine wakituona hata siku wewe umepona watatupigia simu. Timu fulani njoeni huko mtusaidie shughuli yetu, tunaenda. Sasa wewe unataka sisi tukae humu ndani vipi?
Sasa labda
Wewe naye unaongea ongea
Najisi.
ngoja kwanza, kitu kimoja.
nini bwana?
Usi rafiki yenu?
Ndio.
Mimi usimchukue. Wala sibaki hapa. Sibaki hapa.
Tunachelewa.
Yaani unaona isare, ngoja.
Hem, twende twende.
Unaona isare itabadilika, hii itakuwa sio ya shughuli ya huko, hii itakuwa ya shughuli yako.
Baki na mtu wako hapo. Msituchanganye. Yaani hey. Mke wako alikuwa akaja kutambulisha vizuri mimi nani?
Hatujui.
Mimi Tabu Kiboko aka mpenda vigoma.
Huyu hatujui.
Yaani unataka unizuie nishindwe kusisambua?
Hatujui. Tunataka uondoke.
Kisa nani?
Yaani isare itabadilika.
Mkeo anafanya rangi yangu huyo.
Itakuwa sio ya shughuli. Isare itakuwa sio ya shughuli, hii itakuwa ya shughuli yako.
Tabu kiboko wapi? Tabu kiboko kiboko vipi?
Sasa ondoka uone. Sofia wewe.
Wewe
Ah bwana, msifanye hivyo.
Jamani naumia.
Bwana mchukue mke wako bwana.
lala kwa bebi
Mambo gani tunafanyia?
na umbebe kwa mbeleko mtandio huo.
Baba, yaani hapa ni kwamba sisi hatuwezi kuahirisha safari zetu. Baki na mkeo, si mbebe kampeleke kule.
Tumemaliza.
Japo ushauri tu nipe, lakini ushauri wako naona kama unazidi kunikandamiza na unazidi kuonyesha kabisa kwamba una chuki na wewe na yule.
Hivi kwa mfano Dr. Lucas akigundua kwamba muda wote ulikuwa unashirikiana na mimi na matukio yote anayoyafanya Kelly, unajua kabisa kwamba ripoti anampelekeaga nani, unafikiri bado ataendelea kuwa na wewe?
Una pesa gani Brayo? Akaunti yako ina pesa ngapi?
So wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini? Nakueleza kitu kimoja, sawa?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,